Hatimaye Kwangwaru ya Harmonize pamoja na Diamondplatnumz imeweza kuweka rekodi mpya na kubwa. Lakini pia Marioo ameamua kumuita Diamondplatnumz ili afanye naye remix ya Mia Mo. Lakini upande mwingine na wa mwisho kabisa, Diamondplatnumz anasema yupo tayari. Hii ni IntertinmentRoundUp ya Bongo Touch na mimi ni JS. Nikukumbushe subscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Instagram kama Bongo Touch, lakini pia hapa YouTube kwa kusubscribe na kutani on notification utakuwa wa kwanza zaidi kwa kupata update zote ambazo tunakuletea. Sasa nyimbo ambayo ilikuwa ni nyimbo ya pamoja ya Diamondplatnumz pamoja na Harmonize. Harmonize aliweza kumshirikisha Diamondplatnumz na ni nyimbo ambayo ilifanya vizuri sana, imeweza kuweka rekodi baada ya kufikisha zaidi ya views milioni 90 kwenye mtandao wa YouTube. Moja kati ya jambo jema sana kwa hawa wasanii wawili ambao waliweza kufanya kazi wakiwa pamoja, na tunakumbuka kipindi hicho ambacho Harmonize alikuwa anafanya kazi na Diamondplatnumz chini ya lebo ya Wasafi, na ilikuwa poa sana, na ni nyimbo ambayo mpaka sasa hivi kuna baadhi ya watu ambao huwa wanaisikiliza kwa sababu iliwagusa watu wengi, lakini pia ilikuwa ni nyimbo ambayo inachezeka na inawafanya watu waenjoy pia kutizama kile ambacho waliweza kukifanya. Combination ilikuwa ni kubwa sana kati ya Diamondplatnumz pamoja na Harmonize, na Harmonize kiukweli aliweza kuitendea haki nyimbo yake hiyo kwa kufanya na bosi wake, kwa sababu kipindi hicho alikuwa ni bosi wake na Diamondplatnumz aliweza kumpa nafasi ya kufanya naye ngoma. Tunakumbuka nyimbo yao ya kwanza kwa kufanya kwa pamoja, yani Harmonize pamoja na Diamondplatnumz, ilikuwa ni Bado, ambayo waliweza kuishoot kule South Africa, na baada ya hapo ndio wakaja wakafanya hii ya Kwangwaru, lakini baadaye tena wakaendelea kufanya back to back kwa sababu ilionekana combination yao imekuwa kubwa zaidi na imewafanya wao waweze kuendelea kufanya kazi wakiwa pamoja. Lakini baada ya Diamondplatnumz kuweza kumposti Marioo, mmoja kati ya wasanii ambaye anafanya vizuri sana, na kupongeza ngoma yake ya Mia More, mmoja kati ya ngoma ambayo imeendelea kutrend kwenye mtandao wa TikTok, lakini pia YouTube imeendelea kufanya vizuri sana. Na kiukweli Diamondplatnumz ameonekana kukubali kile ambacho anakifanya Marioo kupitia ngoma yake hiyo ya Mia More, au sio bana? Na nafikiri pia wewe unaikubali hiyo ngoma. Kwenye sehemu ya comment itakuwa muhimu sana kuandika mstari gani ambao unaupenda kupitia ngoma ya Marioo ambayo inafahamika kama Mia More. Sasa Marioo ameweza kushuka kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuwauliza mashabiki, lakini moyoni mwake tunafikiri anatamani sana kufanya remix akiwa na Diamondplatnumz kwa sababu comments zenyewe zimeweza kumchagua Diamondplatnumz ili aweze kufanya naye hiyo remix. Marioo ameandika na kusema kwamba niambie msanii gani unadhani nikifanya naye remix ya Mia More itakuwa noma sana, yani moto, yani ataua kinoma noma. Watu wengi sana wameweza kutoa comment wakimtamani sana Diamondplatnumz aweze kuhusika kwenye hiyo ngoma, yani hiyo remix. Lakini nikukumbushe tu kwamba story ambazo zilikuwepo na zipo ni baada ya Diamondplatnumz kuonekana yuko karibu na Marioo, lakini pia picha ambazo ziliweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakawa wanasema huenda Marioo akawa ni msanii ambaye atasainiwa kwenye lebo ya Wasafi baada ya Harmonize kuondoka pale. Lakini siku zimeenda, tunaona ukaribu umekuwa sio kama ule ambao tulikuwa tunauona. Lakini baada ya Diamondplatnumz kuweza kuposti ngoma hii, yani ngoma ambayo ameimba Marioo, kumekuwa kidogo kuna ukaribu mwingine tena ambao mashabiki wameanza kuutengeneza kupitia mitandao ya kijamii, na ni moja kati ya jambo ambalo linaweza likawa jema sana. Je, na wewe pia unaitamani remix ya Mia More ya Diamondplatnumz pamoja na Marioo, au tu Marioo atafute msanii mwingine ambaye anaweza akafanya naye aachane na Diamondplatnumz, kwa sababu kumekuwa kuna stories nyingi sana za masuala ya kishirikina na vitu kama hivyo, na wengi wamekuwa wakiamini katika hayo, kwa sababu kwa mara ya kwanza tulimsikia Harmonize akizungumza kuhusiana na kushikana mikono na vitu kama hivyo ambavyo viliweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. So watu wengi wamekuwa wakizungumza Marioo hatakiwi kabisa kuwa na ukaribu na Diamondplatnumz kwa sababu anaweza akapotea. Hilo ni swala ambalo pia limekuwa likiwafanya mashabiki wengi sana waendelee kuzungumzia ukaribu huu ambao umekuwepo. Lakini finally sasa tunamuona Diamondplatnumz baada ya kumalizana na shughuli ya Zuchu ambayo iliweza kufanyika pale Mlimani City siku ya tarehe 14 ya mwezi huu wa pili, ambayo ilikuwa ni sherehe kubwa sana na wengi walitamani kuona na wengi walifikiri pia kwamba inaweza ikawa ni siku ambayo Diamond Platnumz Simba anaweza akamvalisha pete mrembo Zuchu, lakini ilikuwa tofauti. Na kiukweli sherehe ilikuwa ni kubwa, sherehe ilikuwa ni nzuri sana, na ilikuwa ni sherehe ya watu wengi ambao waliweza kuhudhuria pale, viongozi mbalimbali, mastaa mbalimbali ambao pia waliweza kuonekana kwenye red carpet. And of course ni sherehe ambayo imeweka historia kwa upande wa msanii wa kike wa Zuchu. Na nilipitia takwimu zinaonyesha kabisa kwamba tiketi zilikuwa sold out. Lakini VVIP ilikuwa ina bei kubwa sana, milioni 5. Kulikuwa kuna VIP, kulikuwa kuna VVIP, umeelewa. Kwa hiyo kulikuwa kuna regular pia ambayo ilikuwa ni kiwango cha chini kabisa ambacho kilikuwa ni shilingi 50,000. So baada ya shughuli zote hizo ambazo zimeweza kutokea siku hiyo ya tarehe 14, siku ya Valentine, siku ya mahaba ndindindi, siku ambapo Zuchu aliweza kufanya performance nzuri sana, lakini pia mama yake Khadija Kopa aliweza kushirikiana naye kwa kutumbuiza, lakini pia wasanii mbalimbali kama Kasimu Mganga naye aliweza kufanya jambo pale, lakini pia Q Chief naye aliweza kuimba. Kwa hiyo hao ni wasanii ambao waliweza kuonyesha love kwa msanii wa kike Zuchu kwa kumsupport kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Diamond Platnumz pia naye alikuwepo padha, na tunaweza tukasema ni bosi wake, lakini pia amekuwa akihusishwa na tuhuma za kuwa kwenye mahusiano na Zuchu. Ni moja kati ya jambo ambalo limetrend sana, na mpaka sasa hivi basi baadhi ya watu watakuwa wameelewa ni nini ambacho kilikuwa kinatengenezwa, ni kwa ajili tu ya kupata attention kwa wale ambao wangeweza kuhudhuria kwenye tamasha hilo zuri kabisa la siku ya Valentine. So Diamond Platnumz bwana, baada ya kumalizana na Zuchu, sasa ametangazia umma na kuwatangazia mashabiki zake kwamba yeye yuko tayari. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz ameandika I am ready for 2022. Lakini pia hajaishia hapo, chini kabisa kwenye caption ameandika tell him Simba is coming, yani waambieni kwamba Simba anakuja. Nikukumbushe tu kwamba Diamond Platnumz aliweza kufanya performance ya Gidi, moja kati ya nyimbo ambayo huenda tulitegemea ndio ataiachia, lakini imekuwa tofauti, na hii inaonekana wazi kabisa kwamba sasa ndio anaanza upya kabisa. Mwaka 2022 kwake bado ni mpya kabisa, na hajafanya jambo lolote na hakuna kitu ambacho ameweza kufanya. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea hapo, kama trailer ambayo ya TV series ambayo itaachiwa kupitia Netflix, nayo pia hakuposti, hakuonyesha kwamba mnatakiwa muitilie nguvu sana. Na baada ya kufanya pia show performance kwenye moja kati ya tamasha ambayo ni la waandaaji wa tuzo za Grammy, na penyewe aliposti kidogo tu. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba mwaka 2020